Kuna watu hapa hata wanabagua vile wanaongea na watu. Mpaka kuongea. My friend, you have a problem. Kuongea. Eti huyo sio class yangu. Which class are you? Kwani wewe ni gari? Kuna class BCE. Na class, where are you? Are we in church? Bible says, as many as received him, he gave them power to be children of God, not people with a class. We are not here because of class. We are not here because of beauty. We are here because we are children of God. Should I speak? Bwana Yesu asifiwe. We are not here because we are learned. Kama ni masomo, wengine hawangeokoka. Kama ni urembo, wengine hatungepatikana. We are here because we are children of God. Our identity is children of God. Ambayo keyboardist akae hapo karibu, ama kama amekataa aende kabisa. Tell him to come. Kama hawezi kaa basi aende kabisa. Ananifanyia injustice. So siwezi imba kwa sababu eti hayuko. One day my keyboardist, kulikuwa na mkutano kubwa when I was preaching in Kisii. But I preached in Kisii for good years. So when I was preaching in Kisii from 2022 to 2025, 4 good years. I was in Kisii, nilikuwa na very good keyboardist. Very good. Alafu Mungu akamsaidia pia angeweza tena kuimba. So he could just put microphone there na anaimbe. Unajua kuna watu wanaimba mpaka wewe mwenyewe unasikia tu Mungu anashuka. Sio nyimbo zote zinashusha Mungu. Na sio waimbaji wote wanashusha Mungu. Wengine pia wanatu entertain. And hatutakwambia kwa sababu tutafanya namna gani. Nyinyi ndio mko. So this man, kuna wakati mkutano mkubwa ulikuwa unafanyika kwa Kisii. So watu wakamhire. And it was on a Sunday. You know, mimi I'm very strict on my praise and worship team members. Very strict. So akanitumia message saa 7 ya usiku, akajua nimelala. "Hello Pasi, I may not attend the service today. I am not feeling well." So when I woke up at 3 to go for prayers, I saw the message, siku reply. So akaenda. Tukang'ang'ana kwa ibada. Ng'ang'ana. My friend, Mungu akikupea kibali cha kuimba, don't miss church. Because Mungu ameweka wale watu kwa mikono yako. Anataka wale watu wabarikiwe kutoka kwako. Hata kama wewe ni intercessor, wacha mambo ya kuhanyahanya kwa makanisa. Sit in your church. Be a blessing there. Najua mtu anipenda, but let me speak to you because I was called to come. Wakati umekosa na uwepo wa Bwana unashuka na Mungu anataka kuhudumia watu na anataka kuhudumia kupitia wewe, alafu anapata wewe hauko, the service is not complete. Na hizi mioyo ambazo hazitabarikiwa utadaiwa. So tukang'ang'ana kwa ibada, kwa ibada tukang'ang'ana. Haya. Kwa ibada tu, wakati wa wageni nikaona a very beautiful sister ametoka huko amekuja kwa ibada. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi naitwa so and so. Sisemi, maybe ni cousin yako. So and so. Nimekuja kushiriki na nyinyi. Mimi ni praise and worship team. Lakini nimeamua tu, nilikuwa nafuatilia pastor online. So nimeona tu leo nikuje nikuwe mshirika wenu hapa. Mahali nilikuwa nimeona tu neema imeisha. Washirika wakasema si yule ametoroka. Tena akatuambia namna gani? I'm also a keyboardist. Tukasema, wengine wakasema God can replace. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wewe ungefeel aje? Kama jamani, tunaongea, hii ni class. Kama ni wewe ungefeel aje? Vizuri, si ni kweli? But mimi nilifeel vibaya sana kumuona huyo. Sasa akaongea akamaliza. Baadaye nikamwambia after service you meet the pastor. So akakuja vizuri. By the way, akapiga kabisa keyboard, aka worship by the way mpaka tukasema hii ni replacement. Watu wakasema hii ni pure replacement. So alipokuja kwa ofisi yangu nikamuuliza, how are you? Are you okay? Why did you leave the church? Akanieleza. When you are here in my church today, who was singing in your church? Who was playing the keyboard there? Who told you then when you differ with people in the church, you leave the church? Akaanza kuniangalia, nikamwambia, I'm giving you 500 shillings. Leave this place, take your bike, take a bike, run to your church. Go and tell your pastor I am sorry. Because today people have suffered the way I have suffered here. Because people in your church today, as my people are celebrating the way you are celebrating, nyinyi mmefurahi. Me, I saw a problem. Shida imehama kwingine, tena imekuja shida nyingine imekuja hapa. Na yangu imehama imeenda kupiga keyboard town. So I told her that leave my church immediately. This is 500 shillings. Lunch ilikuwa, nikamwambia kula lunch na mbele. Hata sikula lunch kwa meza hii. Kulanga lunch na mbele, enda pata pastor wako, mwambie pastor naomba msamaha. Unisamehe because for sure Mungu hawezi kukuweka hapa Kangemi kama hajui. Anajua you are a blessing here. Jamani, huwezi ama hapa eti uende kushiriki kanisa lingine hapa eti neema imeisha. Labda kama ulikuwa unatoka hapa, labda useme umehamia mbali, useme because of distance. Lakini tunahama hapo naenda, man of God. Hiyo ni fitina. Mwambie leave and go. Viongozi wakaniambia pastor, nikamwambia nyamaza viongozi, I am the pastor. Hii ni shida. When we invite him here, he will also bring us a problem. One day tutakosana tena atahama hivyo. Hatutaki tupande mbegu za rebellion. We don't want rebellion. Ilifanya wana wa Israeli wakapelekwa utumwa. I preach to you pastors who are here, do not welcome the seeds of rebellion. We are not a candidate of rebellion. We are candidates of heaven. We raise, we keep, and then we equip. Sema amen. Praise the Lord. So wana hawa walipoenda pale, vinasema kwamba these people, they went there because of social injustice. Hata wachungaji wanafanyia washirika social injustice. Sema leo niko na mradi hapa, lakini nataka wafuatao wabaki nyuma. Wafuatao. Mark Knight Agoi. Haya, Julius Asambu. Haya, naangalia. Haya. Director ni nani? Vincent. Haya. Haya, Bishop Adenya. Unajua anaangalia nani pastor? Haya, wengine muende tu, tutawaambia Sunday. Anachagua wale ambao yeye anaona wanaweza mpea pesa. Social injustice. Ai. Sawa, nimeacha. Nimepigiwa kengele. Social injustice. Niongee nisiongee? Bwana Yesu asifiwe. How many are happy meeting me today? Bwana Yesu asifiwe. Social in Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua.
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Listen, I finish with this last one. In Isaiah 40, which is now becoming to be, by the way, I was only laying the background. At least mnielewe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Are you getting what I'm trying to speak about? Is somebody getting something? Kuna mahali Mungu amekutoa, are we now mountain? Is there a place we are going to?
Social injustice.